Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa. Hii ni pati ya tatu, tutaenda kujifunza au kuangalia baadhi ya maswali ya programming ambayo maswali hayo yatakuwezesha wewe kuweza kufaulu baadhi ya mitihani, kuweza kupata concept kubwa ya programming na kuweza kuwa na uzoefu mkubwa katika masuala ya coding. Yote haya utayapata free bila malipo, ila usisahau kusubscribe ili nitakapozidi kuposti mwendelezo uendelee kuangalia kuanzia pati ya kwanza, pati ya pili na kuendelea nyingine zitakazoendelea. Tukiangalia hapa kuna swali ambalo tumepewa. Anasema kuwa ya kwamba consider the following program. Tunaona kwanza kabisa imeanza na main, lakini tunajua kuwa ya kwamba kuna kitu kinachoitwa header. Always programming ina begin na symbol ya reli, lakini pia inakuwa ina header ambayo inaitwa include stdio, lakini sasa kunakuwa na function ya main. Sasa tukiangalia katika swali letu bila kupoteza wakati, ametupa amesema main, amesema float. Jua kuwa ya kwamba siku zote tunaposema float number always kaandika float number tunasema kuwa is a decimal number, decimal number. Kwa hiyo unatakiwa kujua kuwa ya kwamba always float number is a decimal number. Tunaposema decimal number it means that all of the decimal ambazo zinazokuwa ziko mfano kama 0.5, 0.6, 0.7, 1.5, 1.2, hiyo tunasema kuwa ya kwamba hiyo ni float number. Katika programming tunatumia kuna variable mbalimbali, kuna int. Int jua kuwa ya kwamba ni integer ambayo ndani yake katika int tunaweza tukasema, naweza nikasummarize ili kuelewa vizuri. Yote haya nayafanya ili kuweza kuelewa vizuri. Kuna kitu kinachoitwa int. Jua hizi zote ni int. Hii int maana yake ni integer, integer ambayo tunasema integer all positive number and negative number and negative number. Ndio tunasema kuwa ya kwamba hizo ni int, lakini jua kuna kitu kinachoitwa double. Tunaposema double it means that tunamaanisha kuwa ya kwamba ni zile namba zote ambazo zinazokuwa zimeungana. Mfano double, labda kuna kitu kinachoitwa double. Double hii inatumika katika programming kuonyesha mfano labda tuseme, naweza nikasema decimal number, mfano hapa naweza nikasema ni 2 2.1 au 2.2. Then kwenye integer naweza nikasema negative 2, naweza nikaweka koma, naweza nikaweka saba, koma, zote hizo ni integer. Lakini pia kwenye double naweza nikasema 12 labda nukta 34, hiyo ni double. Alafu kuna kitu kinachoitwa char. Char maana yake ni character. Kitu kinachoitwa char ambayo ni character, ambayo katika character ni zile namba let's say naweza nikasema mfano wake labda a, naweza nikaiwekea, oh, sorry, naweza nikaiwekea semicolon. Hii ni a, hii ni a, lakini pia hii ni a naweza nikaiwekea character, then nyingine naweza nikaiwekea ni b, whatever the case. Lakini hiyo tunasema kuwa ya kwamba hiyo ni character. Lakini baada ya hapo kuna kitu kinachoitwa string au string ambayo inakuwa iko assigned. Kuna kitu nakiita ni string ambayo hii tunasema kuwa utaonyesha idadi, yani unahifadhi value nyingi. Akasema value nyingi sana, tunatumia string. Yes, hiyo ni concept ya kwanza kujua. Sasa turudi kwenye swali letu. Hii ni baadhi ya vitu tu Ambavyo ni lazima kuvijua katika programming, ndio maana nimeweza kuvigusia. Then baada ya hapo tunaweza tukaendelea na swali letu ili kuweza kupata concept zaidi ya. Sasa tukiangalia tumepewa float ametupa ni 0.5, alafu akasema kama if EB ambayo b yetu iwe ni 0.8 iwe ni mkubwa kwa b au b awe ni mdogo kwa 0.8, maanake 0.8 awe ni mkubwa kwa b na b awe ni mdogo kwa 0.8. Lakini hii kumbuka, hii ni condition. Akasema pia if a, akasema a awe ni mdogo kwa 0.5 au 0.5 awe ni mkubwa kwa a. Akasema i print a b c d. Alafu then ukiangalia hapa amesema else p r q else hiyo hapo. If anasema swali sasa linaendelea, anasema e print else, maana yake kama huyu akiwa ni b akiwa ni mdogo kwa huyu print a b c d, lakini kama huyu a huyu 0.5 akiwa ni mkubwa kwa a print j k l. Sasa unajua angalia if the problem above, what are the problem and what are the problem, yes, what are the problem above the program, if there is a problem, not if not what are output. Anasema je, hapa juu kuna tatizo, na kama kuna tatizo nini output yake? Ukiangalia hapa, cha kwanza kabisa unatakiwa ujue kuna kitu kinachoitwa printf. Printf inatumika kuonyesha output. Kwa hiyo tunasema printf f imeungana used to show output. Yani hiko ni kitu cha kujua kwa kwamba printf used to show output. Printf used to show output, hiko ni kitu cha kujua cha kwanza. Mfano ukiangalia katika programu yetu haiwezi kurun kwa sababu hizi zimeungana, compiler inashindwa kuidentify hiki ni nini, inakuwa imeandikiwa kitu. Kwa hiyo utakachokifanya utaziseparate hii, then utakuja utaseparate na hii hapa print itabaki yenyewe, else itabaki, then hapa printf hii nayo tutai separate. Kwa hiyo kama ukiona unavyoona ndivyo ambavyo programu yako inatakiwa ionekane. Hii else ni kwa ajili ya kuonyesha otherwise. Kwa hiyo ukirun programu yako lazima itakuletea. Kwa hiyo shida tumeshaona ilikuwa ni kwenye printf, kwenye else na printf. Kwa hiyo nikichukua mfano hii program, nikichukua hii hiki nilichokuwa nimekiandika hapa nikaenda kukirun katika compiler yangu, naweza nikafuta kwanza hiki, then naweza nikachukua kuanzia hapa tu, yeah. Naweza nika copy, then naweza nikaingia kwenye kitu chochote kile. Naweza nikaja nikaandika, naingia kwenye Google Chrome online compiler C, then naweza nikafungua online compiler C ile nikaweke programu yangu nione, je, kama programu yangu ina shida. Then nikaingiza hapo, then hapa nitafuta hizi, then naweza nikapaste. Yes, then baada ya hapo else, naweza nikarun. Inaonekana kuna shida elekea na huyu aliyekuwa ametengeneza kidogo hakufuata kanuni. Naweza ila nikatafuta, ameanza int float number b na hiyo if b ni hiyo, if b ni hiyo. Then anasema yes. Ukiangalia kama hapa anasema kwenye print q hapa kuna kitu kimekosekana. Yeah. Ukiangalia hizi symbol zilizotumika hizi sio mfano kama kwenye 11 hapa hamna semicolon. Kwa hiyo hizi zilizotumika sio semicolon ya kwanza pia. Then hapa pia nako kunatakiwa kuwe na semicolon, tuweke semicolon. Yaani ukiangalia vizuri kwa makini zile symbol pia syntax error. Tunaposema syntax error ni kuna error katika hii kesi yetu ya output kwa sababu ukiangalia uandishi uliotumika kuandika ni tofauti na unaohitajika.